Le général Dangote, le grand Mopao, Mama Dangote.
Majibu sipati, yani mpaka leo nabaki katikati.
Idi Santos.
Mratibu elimu kata, mwalimu mkuu shule ya msingi Maendeleo, mwalimu mkuu shule ya msingi Segerea, kamati ya shule ya msingi Maendeleo, walimu wa shule ya msingi Maendeleo, wazazi, wanafunzi wanaobaki pamoja na wahitimu, itifaki imezingatiwa. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwalimu mkuu wa shule ya msingi Maendeleo, wazazi pamoja na wanafunzi, sitakuwa na jambo geni kabisa la kuweza kuongea na nyinyi, isipokuwa nina jambo moja ambalo napenda tukumbushane. Siku zote wazazi tumekuwa tukizungumza methali moja, tunasema ili tuweze kujijenga na kuwajenga watoto inabidi tufanye kitu kinaitwa pembe tatu, yaani mzazi, mwalimu pamoja na mwanafunzi. Sasa yote haya ndiyo yaliyotimia leo. Nyinyi mmeona, mmesikia watoto wetu yale waliokuwa wanatueleza, hisia walizokuwa wanazizungumza. Hiki kitu kinatoka kwenye nafsi. Watoto wanapokariri jambo, ina maana kwamba hili jambo linakuwa ndani ya nafsi na anakuwa nalo. Miongoni mwa vitu ambavyo binadamu hawezi kusahau ni yale mabaya au mazuri anayokuwa ametendewa utotoni. Sasa leo walimu wamemaliza jambo lao, wajibu wao wameutimiza kwa siku ya leo. Imebaki wewe mzazi na mwanafunzi. Mzazi na mwanafunzi mnakwenda nyumbani. Mwalimu alikuwa anakaa na watoto wenu kwa muda mrefu, hasa wakati wa kazi. Aliwafundisha tabia njema, kawapa elimu, kawafuta ujinga, na vile vile mzazi wewe ulikuwa unarudi unamwona mtoto wako kwa mbali kabisa. Lakini sasa anapokuja nyumbani, ujue katika hizo siku chache utakazokaa naye, wakati akiwa anajiandaa kuendelea na masomo yake, ninaomba umfuatilie mtoto wako kwa ukaribu, kwa sababu wazazi mnafahamu vijana wetu, nikisema neno rika wote mnakuwa mnafahamu maana yake na tafsiri yake ni nini. Kwa hiyo tujaribu kukaa nao kwa ukaribu, vile vile tukiwa tunawaandaa katika hayo masomo anayokwenda kukutana nayo huko mbele. Na hali kadhalika kama ulifanya ushirikiano, maana mratibu wetu amezungumza hapa kwamba mnapoitwa katika vikao wazazi, ni lazima ufuatilie uweze kujua mwalimu ana kadhia gani, mwalimu ana tatizo gani, mtoto wako ana tatizo gani. Huu ushauriano mnapokuwa mnautengeneza ndio mnamtengeneza mtoto mwema. Kwa hiyo mimi usia wangu ulikuwa ni mfupi tu kwa leo, sipendi niwachoshe sana kwa sababu ratiba mnaifahamu jinsi ilivyo, pengine ratiba bado ni ndefu. Na waomba wazazi mnakokwenda mwakae na watoto kisha muweze kuandaa katika hatua inayofuata. Mimi sina shaka, mimi na kamati yangu kwa shule ya msingi Maendeleo, wewe jiandae tu kwamba mtoto wako anakwenda katika masomo yanayofuata. Mpaka hapa ninapenda niwashukuru mwalimu mkuu, walimu kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya pamoja na kamati ya shule ya msingi Maendeleo ya kuweza kutufikisha siku ya leo. MC, naomba uendelee na kushukuru sana mratibu kuwa na sisi, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Segerea kuweza kukaribia kuja kuangalia shule ya msingi Maendeleo tuko namna gani. Kwa hiyo hiyo ndio uhalisia. Kiadamu, asante sana.
Asante sana mgeni rasmi. Huyo ndio mgeni rasmi wetu na ametoa maelezo.